Wahisani kama hawa watusaidie kitaaluma, kutusaidia kama mikopo ya pesa, tupate pesa tujiendeleze kilimo chetu
Yeah. Aha, he is asking if it is possible. You are the people who are our partners. If we can be assisted at least with equipment, we can improve our farming. The equipment would mean proper water mechanization, drip irrigation, and if there are some machineries required to get the water out of the borehole, if we can be assisted, it would be very important.
Okay. What kind of assistance is it being given for free, or you're going to just assist you on finding?
Is it possible? Get for free.
For free?
Free.
How could you go for free when you have the money?
Unataka kununua, unataka vitu ya bure upewe ya bure
When you can get it for free?
Kamkopo.
za mkopo.
au mkopo. They would want to borrow money to borrow, then they can be able to have the particular equipment.
Oh. Okay.
Yeah.
So what we could probably tell you is just advise you on which machine, what kind of machine, the horsepower, so that you will not be spending too much petrol on that one. The most practical way of irrigating, that's what we could help. But to give you this stuff, I don't believe we can.
Anasema kwanza kuna taaluma ambayo tunahitaji. Upewe taaluma ili uweze kupunguza gharama za kwako. Iwe ni pampu ambayo ni ya petroli, tukwambie usitumie petroli, kuna ingine ya diesel ambayo ni rahisi. Ikawa ni aina ingine ya drip irrigation ile ya maji, matangi ya juu. Kuna njia watakueleza, hakuna haja ya kupeleka maji juu. Piga maji moja kwa moja, weka booster, inaenda mpaka kwa shamba. Sasa hiyo naye taaluma kwanza. Ikahitajika pesa, basi utazungumza baadaye. Lakini saa hii wewe hujui kile unataka, yeye ndiye anajua shida yako. So wanaweza kupatikana kupeana taaluma. Ukaizungumzia, unaona upungufu wako, sio pesa, labda ni taaluma.
That's what we can do.
So he understands that you need some kind of a technical service, you give it to him.
Ehe.
Yeah.
After that, then you'll be able to advise him on which economical methods there are,
Ntalumo kwandya kapolo ibili dūhū.
Yeah.
what economical machinery you have installed.
Yeah.
And then from there you can now be able to discuss.
Yeah, okay.
Aya kwiza lakini kushika saa 8.
And then, as a technical help to these guys, we could teach them how to fix and troubleshoot their engines instead of paying some mechanics if this thing has got some problems.
Eh. Eh. Ojauka ng'ombe tamu lwangu.
Tunaweza kupeleka makosi kama mali anafanya kule kizimbani, wanakufundisha ile mashine ambayo unatumia, iwe ni pikipiki yako, iwe ni tangi ya, iwe ni pambi ya maji, iwe ni ya kupiga dawa, hizo zote hakuna moja ambao haina shida zake ndogo ndogo.
Ūlū jikisi jashika jinga hoi jane. Ni jako jumla saba. Sawa.
Lakini sio kupeleka kwa fundi kila wakati, akupeleke mafunzo kulingana na ile mashine uko naye.
Jaga ng'ombe tamu kang'wile ize alize mhīndī.
Unafungua, unaweka piston zako, unasafisha, unarudisha tena, ukifanyia kwa shamba tu.
Ehe.
Hiyo ndio taaluma ambayo unaweza kupata hasa kwake. Mashine zote kulingana na size ya kwako anakuangalilia. Akishakuangalilia basi anakufundisha ile taaluma, na wewe unapeleka shambani. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza.
Vizuri, nitashukuru.
So you would appreciate even to have an opportunity to go into that college and learn how to work on the machinery that he has way back home.
Like this one, Mr. Hoffman, tell him like this one.
Yeah.
If they will have just simply to schedule one time or one day, I could come and then teach them how to do this simple maintenance and troubleshooting stuff about their engines.
Yeah. Yeah.
This the thing that they use for the water pump, stuff like that one. I could devote at least one day to have a school here and then teach them, oh, this is the engine, if this is the problem like one, you check this one, just a simple maintenance. So that they will not be having some problem finding for the mechanics. If they have some, they will save a lot paying mechanics for that one. I could devote
So chairman, tunasema Eduardo anaweza kupata siku moja. Akapata siku moja, mweke wale watu wanatumia mashini wote wawe tayari, aje wafundishe na mjue ni kitu gani mnataka kufundishwa.
Sali hapa.
Ni pampu ya maji ambao pistoni zake, dizeli yake, valve zake, mipira yake, hizo zote kila mtu aje na pampu yake, tuiangalie, tumfunze, alafu baadaye akibaki anaendelea naye. Kwa hiyo mwenyekiti, make arrangement, fanya mpango, tumuite siku moja, hata kama ni pikipiki, tumuite siku moja, alafu anakuja.
even that one.
Hiyo sasa iko kwa mwenyekiti.
Even 1 or 2 days, just tell me, tell they, no problem.
1 or 2 days, no problem, atakuja.
Hakuna Matata. Mondays, 2 days. You tell just me, I come here, I teach you guys.
Fikiria shinda zako na mwingine tulete kwa mwenyekiti. Mwenyekiti apige simu.
I think you guys need to exchange phone numbers.
Mwenyekiti, upate namba ya
Eduardo, you guys need to exchange phone numbers.
Okay, yeah, sure.
That way he can call, you guys can call each other and make that arrangement.
Because Mr. Husband's still here. Ah, Mr.
Because right now the networking, like I said, the networking is already created, which is very important.
Husband, you left.
yeah.
And that's why I felt like it was important to bring Eduardo here, because he's an agricultural mechanical engineer.
Yeah. Yeah.
So, of course, when you're dealing with farm machineries, whether it's the water pump, whether it's whatever it is, the picky pickies.
It's engine.
So Eduardo is an expert in all these areas.
Yeah. Yeah, I can.
So
Yeah, I can check. Yeah, but it's troubleshoot only, but not overhaul.
I think it's very, very vital to create that networking.
Not overhauling.
They can communicate, and he can come here, like he said, spare like 1 or 2 days of his time and teach him.
Yeah.
So kuwe na mtandao mwenyekiti, ili tuweze kuwasiliana. Tukawasiliana, anakuja mara inawezekana, hana shida hata.
Because a lot of this stuff, we, even though, yes, we are with VSO and ACRA, WAMIMA, whatever, with all these organizations, we are still empowered to do things on our own. Do you know what I mean? Like, because when Eduardo come here and help you do whatever, this is not something official. He's just doing that just to help you out, because he's by no means assigned to
Yeah.
this place here. But just because of using our own judgments and seeing like where help is needed and then help out. Do you know what I mean? You know?
So tutapata nafasi tuweze tukiwasiliana.
And
Eduardo anakuja hapa, ile ampeana namba pale, alafu tutakuja kuangalia ni siku gani, na yeye anaweza kutumia siku kadhaa mpaka shinda yenu inaisha, mukafaulu. Hiyo ni furaha yake.
So it is a big thing, or I know, a significant thing for you people not to anymore be paying so much for the maintenance of your engine, because if you know the basic things of engines, it will be very easy for you. No more problem, believe me. You know how to schedule the maintenance of this machine, you know where to check, what to replace. Because if you take this engine to a mechanic and then you do not know anything, then the mechanic will just simply say, oh, you replace this, replace this, replace this, replace this, even if it's still working, like that one. So this thing will economize things. You do not have to pay so much for that one. And you do not use so much big engines. If overpowered stuff, it consumes a lot of petrol. And petrol costs a lot.
Sasa ndio anasema ukapeleka mashini yako
Good idea mambo vyema.
kwa garaji kubwa kukarabatiwa, kwenda kulala kule, wataalamu wako kule na wanatumia mashini kubwa kubwa, itakugharimu pesa nyingi mpaka utashindwa na kuipeleka huko, hata gharama ya kupeleka.
90% kila mmoja
Lakini kama una ujuzi wa kuweka hizo tapeti zako vizuri, wa kubadilisha pointi, wa kubadilisha oili na filter zote zote, kama uko na ule uwezo wa kuzibadilisha, utasifanyia nyumbani tu. Unaenda mjini kununua vipuli moja kwa moja na kuleta. Na wewe mwenyewe mashini ni yako, unajua wakati inalete shinda.
Nakuja kuunga
Hata ukitembea tu, ikianza kuguruma kidogo, unajua sasa leo ni kubaya, pointi za kwangu ni mbaya. Sasa we uko na uwezo wa kujua ni siku gani imeanza kuleta shinda. Kwa hivyo unafungua pale, unaenda ununua kivipuli kule, nakuja unaweka. Na hata unasaidia wengine, gharama yako itakuwa chini kabisa, na utachoka na hiyo pump, na biashara yako ya kilimo itaenda mbele.
That's the only way we can help you people, because we do not have very much money.
Kwa hivyo hiyo ndio njia tunaweza kuwasaidia.
yeah, that is another way we can help.
si mbaya.
Yeah, that's another way we can help. We do not have so much money. What we can give you as our skill, our knowledge, we can share it to you people.
Hatuna pesa nyingi sana ya kupeana, lakini ile taaluma tuko naye tukakuachia, unapanda tu.
Hata gari yako utakuja kutengeza.
Anajua kutengeneza gari yako. He can repair his own car.
Even the car, even your car,
Yeah. Gari yako unafungua tu alafu unarekebisha.
even your car, you can just check
Wenyewe kutengeza, atakufundisha jinsi ya kutengeza nini.
Ni kazi rahisi.
so that you will know what's the problem. If no running, you just check this thing like this one, just a simple one, just the basic of the engine, so that you may know. If you get some trouble along the way bringing your products to the market and then suddenly stops, you know where to check, like that.
Kama unapeleka mzigo wako mjini market na imeleta shida kidogo, huwezi kukimbia kutafuta makanika kule.
Sawa sawa.
Utaingia chini ya gari, alafu unajua hii ni clutch, alafu unarekebisha. Unanunua vipuri mara moja, unakuja unaweka saa 8 iko soko, so hutakuwa na shida.
Poa.
Very good. Thank you.
No.
All right. Asante sana.